Kabisa, karibu sana Tony Young.
Asante, nashukuru.
Wajua kidogo nyimbo yenu Mugithi, mtu anacheza kama taarabu mdogo mdogo tu kiasi
Mugithi ya. Zinafanana? Ni mdogo mdogo lakini kuna zenye zinaenda mbio pia.
lakini umeimba mdogo mdogo nikajisikia niko nyumbani.
Uko nyumbani?
Na kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, tueleze Tony Young ni nani na iwapo ni majina yako kamili.
Tony Young sio majina yangu kamili. Majina yangu kamili ni Anthony Kamau Ngata. Sasa Tony Young imetoka kwa Anthony. Then sasa Young, mimi ni Young. Sasa imetoka hapo.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Kiambu County, Githunguri constituency.
Safari yako ya mziki ulianza lini? Labda utoke kidogo kwa kipaza cha yeah.
Nilianza kama miaka 2 iliyopita. Hapo ndio nilitunga wimbo wangu wa kwanza. Yeah?
Endelea tu.
Hapo ndio nilitunga wimbo wangu wa kwanza, ulikuwa unaitwa Kafake Mama. Sasa kwa neema ya Mungu ikajulikana tu ikaenda hivyo. Yeah.
Lakini naarifiwa kwamba ulianza kitambo kidogo wakati wa mlipuko wa COVID.
Yeah, COVID actually
Yeah. Nini ilikupatia ile motisha kwamba uanze kuimba?
nilikuwa tunaifanya kama hobby, venye tu naweza fanya kitu hujui kama watu wataipenda. Sasa hata nikitoa ngoma yangu ya kwanza nilikuwa naitoa mimi mwenyewe, nisikizange nionange, nilienda studio. Sasa venye ilipenya tu hivi kwa redio watu wakaifahamu. Yeah. Alafu sasa hapo sasa ndo corona ikaisha. Nakumbuka kuna wakati nilienda kuimba after corona. Sasa unajua mimi sikuwa najua already wimbo yangu imejulikana. Nikaenda nimeitwa niimbe pahali kwa klabu.
Okay.
Naingia nashindwa watu wote wamekuja sababu yangu. Sasa hapo ndio nilijua kweli sasa.
Ndio safari yako ya muziki ikaanza. Na ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda tangu ukiwa mdogo, maanake naarifiwa hapo kuna niliambiwa siri. Wengi ambao wanaimba ama wanapiga madramu, wanaofanya inaitwaje? Ehe, hiyo. Wanasema kwamba wengi huwa wana background ya kutoka kanisa. Well, kweli background yako ilikuwa ni kanisani?
Nilikuwa naenda kanisa, lakini kuna wakati nilienda kanisa.
Ehe.
Sasa unajua kuna zile piano za kanisa, kuna gita za kanisa. Sasa nilikuwa naenda kukaribia wazee wa kanisa, unaona wanaona mtoto anaharibu. Sasa hapo kidogo nikatoka kanisa kidogo.
Okay. So ndo ukasema uingie katika nyimbo za kidunia.
Sasa nikaanza kuimba sasa hizi nyimbo zingine.
Na wimbo wako huu unaimba kuhusu nini haswa?
Niko na nyimbo mingi lakini sasa ita depend ni gani.
Ni kitu gani labda unakuwa inspired by true story ama ni mambo tu ya kawaida unatunga wewe mwenyewe?
Kama msanii lazima ukuwe mbunifu. Kwa hivyo zote sio true story, zingine ni ubunifu tu. Unakaa chini, unaona venye vijana wanataka, unafanya hivyo.
Na kati ya hizo nyimbo ambazo umezitunga Tony Young, kuna ile ambayo ilikuwa ni true story na ilikuwa ni kuhusu nini?
Sasa kuna huu wimbo nilikuwa natungia msichana, alikuwa ananitesa.
Una miaka mingapi tena?
Sasa unanichekelea.
22 ama 23?
23.
Umeteswa mapema ehe.
Sasa nilikuwa namtumia fare, sasa hakuji, na unaona niko university. Sasa natumia help. Namtumia pesa hakuji. Sijui mara nampata akifanya maneno fulani namsamehea sababu nampenda. Sasa nikatunga wimbo kwa ajili yake.
Kwamba arudi ama umechoka na yeye?
Nilikuwa namwambia tu nita revenge.
Na kurevenge yako ni kuwa superstar.
Hapana.
Ehe.
Sikuwa najua nitakuwa superstar.
Maanake nina imani kwamba kwa hivi sasa akikuona na najua na ameona safari ya mziki wako ni mtu labda anajutia.
Sijui kama anajuta ama hajuti. Lakini niko sure anajuta.
But ni hiyo tu peke yake ndio umetunga.
Hiyo tu peke yake ndio nimetunga kwa sababu ya kuteswa na kifamilia hapana.
Kifamilia.
Hakuna wimbo nimetunga ya familia hapana.
Nyumbani. Manake wajua nikiangalia angalia kuhusiana na story yako, kuna story kuhusu mama. Mama aliweza ku
Mama aliweza kuaga time ya COVID.
Hiyo kitu ilikuinspire wewe kuanza kutunga nyimbo ama ndio ilikuwa ni namna ya kuondoa mafikra?
Actually mama hakuwa anataka nikuwe msanii. Sasa alikuwa ananiona na gitaa anaogopa nitawacha shule.
Okay.
Sasa wakati alipass ndio nilibuy gitaa nikaenda nayo university. Hapo sasa ndio nikaenda kuimba sasa.
Na mna changamoto ambazo unazipitia kwa hivi sasa wewe kama mwanamuziki mchanga, manake najua mziki wa Mugithi uko na wasanii wengi sana, watu wakubwa sana ambao wanajulikana kila mahali.
Kweli kweli.
Wewe ni mtoto mchanga sana, umeingia juzi juzi kwa game, lakini ukiangalia views zako za YouTube ni wazimu, unafika huko 2 million, 3 million.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Changamoto ambazo unazipitia kwa hivi sasa ni gani?
Changamoto ni kuweza kufanya vile watu wanataka. Unajua sasa ndio satisfy mafans si kitu rahisi. Sasa maybe hiyo ndio changamoto naweza sema.
But But kwa wanamuziki wenzako hakuna changamoto unapitia?
Kwa wanamuziki
Hawakukanyagii kwamba wewe ni mtoto mdogo umeingia kwa game, mbona unataka kutupita?
sasa unajua nyimbo za Mugithi huwezi cheza nyimbo zako for like, si uperform hata 4 hours ama 5 hours. Sasa huwezi perform wimbo zako na maybe uko na wimbo kama 10 huwezi perform. Sasa unapatanga sometimes kuna wale wasanii walikuwa wanaimba kitambo wako na ngoma zao. Sasa wanaweza kukataza kucheza ngoma zao. Sasa hiyo ndio changamoto.
Oh. Una approach unaambia kwamba naomba kuimba nyimbo 1 2 3, wanakata unakwambia sitaki.
Wanakuambia sitaki. Sasa hapo hiyo ndio changamoto maybe naweza sema tunapitianga.
Na ulipoanza kuona kwamba YouTube una attract viewership kubwa sana, kitu gani ambacho kilikuja kwa akili yako? Wanapenda nyimbo ama wanapenda video?
Mimi unajua kwanza nilishtuka sababu sikuwa naamini. Naona wimbo yangu imefika 4 million views. Ai, nashindwa kwa nini iko na hii wimbo. So ni kitu sikuwa na expect. Ni kitu siwezi explain. I think ni favor tu.
Ni favor na pia nyinyi mnasapotiana na mnapendana.
Tunasapotiana sisi wasanii. Na tunapendana pia. Yeah.
Na nyimbo ambayo umeshaitunga kabisa ukaipenda hadi siku ya leo ni nyimbo aina gani?
I think ni hiyo experience. Inaitwa Nogeganithia. Revenge.
So tunaweza pata hiyo experience kwa hivi sasa?
Mnaweza ipata.
Tusikie.
Okay.
I think uwanja ni wao.